Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amepagawa na CV ya mchezaji ambaye atarithi jezi ya Feitoto, jezi namba 6, jezi ambayo ilikuwa inapigiwa promo na Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, kwa kumsifia sifa kede kede mchezaji ambaye atavaa jezi namba 6. Anasema usajili huo utakuwa ni mkubwa. Hatimaye Yanga wamemsajili mchezaji huyo na kumtambulisha usiku mnene, na Jemedari Said Kazumari amepagawa na CV ya mchezaji huyo. Hii ilikuwa ni mara baada ya klabu ya Yanga kufikia makubaliano ya kumsajili winga Makudubela Skudu kutoka Afrika Kusini, ambaye ndiyo mrithi wa jezi namba 6 iliyokuwa ikivaliwa na Feitoto. Kabla ya kujiunga na Yanga, Skudu alikuwa akikipiga kwenye klabu ya Marumo. Jemedari Said Kazumari yeye ameandika hivi: Skudu Makudubela ni mchezaji mkongwe katika ligi ya Afrika Kusini. Amecheza PSL ligi kuu miaka 13 toka akiwa na miaka 20, wakati huo sasa ana miaka 33. Anatumia mguu wa kushoto, ni mchezaji mzuri mwenye umbo dogo anayejua kucheza na mpira vizuri, mitindo unayopenda sana Afrika Kusini. Katika misimu 6 ya nyuma, kila msimu amekuwa na timu mpya mfululizo toka mwaka 2016 mpaka sasa, na kukaa misimu miwili bila timu akiwa na majeraha. Msimu uliopita alisajiliwa na timu ya Marumo na kucheza kwa mafanikio sana katika Confederation Cup, na kwa upande wa ligi timu iliweza kushuka daraja toka PSL na yeye akawa huru kuchagua kwenda msimu huu. Hivyo sasa Skudu Makudubela ni free agent, anatafuta malisho popote pale ndani na nje ya Afrika Kusini kama penshena. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akielekeza kwa mchezaji ambaye atarithi jezi ya Feitoto, ambaye sio mwingine ni Skudu, ambaye ametambulishwa majira ya saa 6 na dakika 6 usiku, usiku mnene. Huyu ni mchezaji ambaye amekuwa akipigiwa promo sana na Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, akisema kwamba mchezaji huyu atakuja kuvaa jezi namba 6 na atakuwa ni mchezaji mkubwa. Watu wengi wamebashiri, wachambuzi mbalimbali wamebashiri atakuwa fulani fulani, lakini hatimaye Skudu ndio mchezaji rasmi ambaye atarithi jezi ya Feitoto.